Kwa nini tunakufa? Rudi kwa yule aliyekuumba, ndiye ana kila kitu kuhusu wewe. Lakini kitu cha pili ambacho tuliangalia jana, namna gani mtu anafanya kazi. Yaani Mungu wakati anaumba binadamu hana tofauti sana na wakati binadamu wanatengeneza vitu vyao. Binadamu anapohitaji kutengeneza jembe, umbo la jembe lina sapoti kazi yake. Ndio maana utaona lina mpini, chini kuna jembe. Kwa hivyo maumbile yetu jinsi tunavyoonekana ni kwa sababu ya kile Mungu anachohitaji tukifanye. Ndio maana wewe angalia trekta na basi, vyote ni vyombo vya usafiri, lakini kimoja kazi yake ni shamba, kingine kazi yake ni kusafirisha abiria, ila vyote viwili ni vyombo vya usafiri. Kwa hiyo jana tukasema sisi binadamu tumeumbwa kufanya kazi kwa imani. Yaani binadamu hapaswi kuwa affected na mazingira ya nje, ila yeye ndo anapaswa kuathiri mazingira ya nje. Ndivyo tulivyoumbwa kabla ya dhambi, na hata sasa ndivyo tunavyopaswa tuwe. Sasa tuliokuwa jana tulisema mifumo yetu ya dunia imetusababisha sasa hivi mazingira ya nje ndiyo yanatuathiri na sio sisi tunaoleta athari kwenye mazingira. Jana tukaona baadhi ya mifano. Mungu wakati anasema iwe jua, likawa jua. Jua halikuanza kuwa nje, lilianza kuwa ndani ya Mungu. Mungu akafikiri wakati jua likiwa halipo, akaamua namna anavyotaka liwe wakati jua likiwa halipo. Kisha Mungu akasema liwepo jua, kisha jua likatokea. Kwa hiyo kwa Mungu jua halikutokea nje, lilitokea ndani yake. Kama sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, na Mwanzo 1 fungu la 26 Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Jana tukafafanua maneno mawili, image and likeness. Tukasema image kwa lugha ya Biblia tafsiri yake ni tabia, character. Kwa hiyo binadamu anapaswa awe na spiritual character, lakini pia asiwe na tabia zinazokwenda against na Mungu. Kila tabia iliyo kwa Mungu ndiyo tunategemea iwe kwa mwanadamu. Tukaenda kuangalia kitu cha pili, likeness. Tukasema jinsi Mungu anavyofanya kazi ndivyo Mungu anavyohitaji wanadamu wafanye kazi. Ndio maana sisi binadamu, tendo lolote kabla hujalitenda nje lazima ulifikirie ndani. Lazima ufikirie ndani. Chochote leo unachokiona duniani ambacho mwanadamu amefanya creation ama modification, kabla hakijatokea kilikuwa ndani ya mtu kwanza. Kwa leo ukiona majengo haya magorofa, kwanza lilikuwa ndani ya kichwa cha mtu. Sijui haya usafiri tunaotumia, kwanza ulikuwa ndani ya kichwa cha mtu. Kwa hiyo chochote unachokiona mtu anakitengeneza, yupo wa kwanza ambaye alikifikiria ndani kwanza, kisha akakifanya kikatokea, kikatengenezeka na watu wakaanza kukitumia. Hivyo ndivyo ambavyo Mungu ametudesign tuweze kufanya kazi. Na jana tulienda kwa kina, kwa wale ambao hamkuwepo, tukaangalia kiundani ni namna gani Mungu anahitaji sisi tuwe na uwezo mkubwa wa kufanya mambo makubwa duniani. Tukaishia sehemu nzuri kwamba kumbe Mungu wakati anamuumba mwanadamu, napenda sana hichi kitu, alimuumba binadamu afanye kama yeye, lakini Mungu hana wivu. Kwa lugha nyingine, Mungu alifanya distribution. Ana uwezo wa kufanya vitu vyote yeye, lakini akamtengeneza mwanadamu ambaye atafanya mapenzi yake. Mungu anamtengeneza mwanadamu ambaye atayafanya mapenzi yake. Sasa kazi ya mwanadamu sio kufanya kitu duniani. Kazi ya mwanadamu ni kumaintain mahusiano na Mungu. Mungu ana hazina ndani yake ambayo binadamu atakayekuwa mwaminifu kwa Mungu, maana yake Mungu ataanza kufanya vitu akiwa ndani yake. Kwa hivyo Mungu anapokuja kwako akiomba kitu kwako, Mungu haombi Ila kabla hajakuumba alishaweka kila kitu ndani yako. Kwa hiyo Mungu anapokuja anakuja kutumia vitu vilivyo ndani yetu. Jana tukachukua mfano wa mti. Ili mti uweze kupata virutubisho viko chini kwenye ardhi. Yaani virutubisho viko chini, mizizi ya mti inaenda chini, inachukua nutrient kule chini, inachukua mineral kule chini, kisha mti unanawiri huku. Mtu anayepita nje ataona mti ni mzuri, ataona matunda ni mazuri, lakini hajui kinachoendelea kati ya ardhi na mti. Ndivyo tulivyo binadamu. Ili tuweze kuwa watu wa thamani duniani, ni lazima binadamu msingi wako uwe mahusiano na Mungu. Na Mungu akiwa ndani yako anaanza kukufanya kuwa mtu special na kufanya vitu visivyokuwa vya kawaida. Leo nilikuwa natamani tumalize hizi pointi tatu zilizobaki, na kwa muda wetu ngoja tujitahidi kama tunaweza tukazimaliza. Jambo la tatu, jua kusudi lako duniani. Sasa hapa niende taratibu sana. Sijui kama wewe umewahi kukaa kujiuliza. Siku moja mimi nilikuwa nimekaa nasoma Biblia, conscious yangu kichwani ikawa inajiuliza hili swali. Kuna haja gani leo duniani tuwe wanaume wengi na wanawake wengi, wakati Mungu aliumba aina mbili za watu? Aliumba mtu mke na mtu mume. Okay. Kama Mungu aliumba mtu mke, mtu mume, tayari ana mwanaume, tayari ana mwanamke, kulikuwa kuna haja gani kuwepo wanaume wengi, kuwepo wanawake wengi? Wakati najiuliza hilo swali, conscious, kama mwanaume Adamu anafanya kila kinachotakiwa kifanywe na ni wa jinsia ya kiume, huyu mwanaume mwingine anayezaliwa yeye anakuja duniani kufanya nini kinachomtofautisha na wa kwanza ambaye ni Adamu? Sijui kama unanielewa. Mungu kamuumba mzee Chibago, baba yangu mimi ni mwanaume. Baba yangu mimi anazaa tena mtoto wa kiume. Okay. Mungu anataka mtoto wa kiume Peter na mwanaume Chibago, tuko sasa wawili duniani. Je, Mungu anataka tufanye kitu gani tofauti ambacho mwenzangu akifanyi nitakifanya mimi peke yangu, na siku nikiwa sipo hakuna atakayefanya tena hicho kitu? Hatuko duniani kwa bahati mbaya. Kila mtu ana kusudi. Mungu, kuna sheria najifunza sasa, ziko 7. Wanasema the principle of purpose. Anasema Mungu ni Mungu wa makusudi. Ya pili anasema hivi, kila anachokiumba Mungu kina makusudi. Sasa angalia, kinachoanza kwenye uumbaji sio kifaa kinachoumbwa. Kwenye uumbaji Mungu haanzi na kifaa anachotaka aumbe. Kwenye uumbaji Mungu anaanza na kusudi kwanza. Kusudi linazalisha kazi gani utafanya, function. Kazi inazalisha muonekano unaopaswa uwe nao. Muonekano unazalisha uwezo wako. Naomba nirudie vizuri ili twende pamoja. Kwa Kiingereza kuna purpose, function, design, potential. Vitu vinne muhimu. Mungu anapotaka kumuumba mtu, kinachoanza kusudi, ambalo kusudi huwa halionekani, liko ndani la yule anayetaka kutengeneza hicho kitu. Na ndio maana ukipata bahati ya kumkuta hao wachoraji wanaochora picha, ukimkuta anaanza kuchora picha, unaweza usimuelewe anachofanya. Kwa sababu wakati mwenzio anachora, sio ndo anaanza kuchora. Wakati anachora huwa anakuwa alishamaliza kuchora. Sijui kama nimeeleweka. Mchoraji aanzi kuchora akiwa anachora, ila akianza kuchora amemaliza kuchora. Manake akikaa kabla hajaanza kuchora, anaanza kuchora kichwani, nataka nitengeneze tap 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 tap. Kwa nini nataka nitengeneze hivyo? Okay, nataka kuonyesha mwanamke analima. Mchoraji huyo yuko peke yake, hakuna anayeona, hata kama mko naye pale hakuna anayeona. Nataka nimtengeneze mwanamke analima, yuko mwenyewe.
Anaendelea kujadili, okay, mavazi ya watu wanaopaswa wawe shamba yakoje? Hawezi kumvalisha suti. Sawa, wanawake wakulima mikono yao inakuwaje? Okay, design ya jembe litakaaje? Nataka nionyeshe analima shamba gani. Kwa hiyo anapokuja kuanza kuchora, anaweza akaanza na shamba. Wewe ukiwa pale unaangalia, hujui chochote bado kwamba huyu anachora nini? Atamaliza shamba, unaweza ukagundua kumbe shamba. Alafu unakuta katikati ya shamba anaanza mchoro mwingine tena, wewe unachanganyikiwa, shamba maybe ni muhindi, maybe ni muembe, maybe ni mchungwa, labda anataka lakini hizo zote ni assumption zako, lakini sio za mtengenezaji. Hivyo ndivyo alivyo pia Mungu. Mungu anaposema nataka nimuumbe Peter, aanzi Peter, anaanza kwa nini nataka Peter awepo. Kama umenielewa nipungie mkono. Kwa hiyo kumbe mimi na wewe tunayezungumza hapa sasa hivi hatuko duniani kwa bahati mbaya. Naambiaga kwenye ndoa hakuna mtoto wa bahati mbaya, ila binadamu wanapataga mimba za bahati. Ni binadamu ndo wanapataga mimba za bahati mbaya, ila kwa Mungu hakuna mtoto wa bahati mbaya. Mungu ana plani ya kila kitu. Kwa Mungu anasema okay, nataka niweke kusudi la Peter duniani afanye kitu hiki, sawa. Ili Peter aweze kufanya kitu hiki, kusudi nataka nimtengeneze Peter, kazi yake afanye kitu hiki. Tumeshatoka kwenye purpose, tuko kwenye function. Mungu anaendelea, ili aweze kufanya hichi kitu ninachotaka, lazima Peter awe na umbile hili. Cha tatu, design. Mungu anatengeneza umbile. Kumbuka hayo yote Mungu anayafikiria kabla hajanitengeneza, anafikiria mwenyewe kama producer. Mwishoni anasema hivi, nimeshampa purpose, nimeshampa function, nimeshampa design. Anachomisi uwezo wa kumfanya afanye hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana narudia tena, hakuna mtu duniani ambaye yuko kwa bahati mbaya. Sasa shida tulionayo kubwa nitakwambia mbele, kwa nini hakuna mtu aliye duniani kwa bahati mbaya, lakini kwa nini leo duniani tunashindana? Kama hakuna mtu aliye duniani kwa bahati mbaya, maana yake ni nini? Mimi Peter sipaswi kushindana na binadamu yoyote, kwa sababu kusudi aliloweka Mungu ndani yangu halihusiani na mtu mwingine yoyote yule. Kwa hiyo kushindana na mtu mwingine maana yake naabudu sanamu. Kwa nini naabudu sanamu? Sijikubali nilivyo. Nisipojikubali nilivyo, maana yake simkubali producer aliyoproduce hii product. Maana Mungu ndiyo kanitengeneza nilivyo, mimi nataka kuwa yule, maana yake namkosoa Mungu. Cha pili, kwa kuto kujikubali, maana yake Mungu alichofanya ni kazi. Ndio maana nikukumbushe, hauko duniani kushindana na yoyote yule. Wakina mama, haujaumbwa kushindana. Mungu ana kusudi na wewe. Na nisikilize vizuri, hata hapa kanisani hivi, si unaona naongea hivi, mmekaa watu wengi, lakini unafahamu kwamba Mungu haongei na watu wengi, ila Mungu anaongea na wewe. Unajua kuna wakati hata tukiwa kwenye mafundisho, kwenye ibada, kuna point ikisemwa unakuta unamgeukia mwenzio kwamba hey, jamaa ile point haihusiani na jamaa. Kwa Mungu hakuna we, kwa Mungu kuna I. Kwa sababu wakati Mungu anamuumba Pastor Peter, we ukuwepo. Alichoweka ndani ya Pastor Peter sicho alichoweka ndani yako. Kwa hiyo wewe duniani hupaswi kushindana. Lakini sasa angalia leo duniani, mnisamee wakina mama, nitawapa hapa mifano. Wakina mama wanashindana sana. Mwenzio akinunua gari, mmeo halali. Na sisi tununue nini? Gari. Mama kaja kavaa mshono fulani, na ukumbuke, mnisamee wakina mama, umbile la mwili wa huyo shoga yako na umbile lako ni tofauti. Mwenzio mshono umemkaa kwa ajili ya umbile. Hivi unajua watu wanakoseaga, eti kuna nguo ukivaa mtu